Ah, hapo sina uelewa hapo. Sinajua mwanaume popote kambi, unajua kiubishi ubishi, sina uelewa, sijui naenda wapi.
Usiku mlilala pale, ulilala pale au uliendelea na safari?
Ah, mimi mbishi unajua. Unajua sijui kitu gani kilichokuwa kinanipa ujasiri ule, lakini mimi mbishi, mimi sikutaka kulala unajua. Pale kwenye kile kieneo unachovuka kuna viboko wengi sana pale unajua.
Okay.
Kwanza kabla tujenge kwenye noa wakaja wazee wanajeshi na mashine wana wote tueni passport. Sometimes unasema ah, fresh lolote liwe tu.
Kutoka Ughaibuni.
Mambo vipi wanangu? Imepita miezi kidogo wanangu, hatujakutana kiwanjani, au sio bwana? Lakini miezi kama miwili mitatu hivi, si mingi sana, kwa sababu kulikuwa na jambo ambalo tulikuwa tunaliweka sawa. Mwaka huu wa 2022 I can promise you my guy kwamba utaenjoy sana, kwa sababu washikaji wengi wameshatuuliza tuonyeshe fursa, au sio bwana, tuambie kwamba kama kuna scholarship zinapatikana, la pamoja na kusikiliza stori za washikaji maskani, lakini na wale ambao wametusua kiwanjani, au sio? So leo nipo siko mbali sana na Oliver Tambo International Airport. Ni uwanja mkubwa wa kimataifa wa ndege kule hapa AfrikaKusini, na hii ndio barabara yake kubwa sana inaitwa Albertina Sisulu. Na sitakuwa mbali sana tokea hapa, kuna mshikaji mmoja yupo hapa kitambo sana, na yeye tunataka twende tukapiga naye story kwa mwaka huu wa 2022 ndiye tunafungua naye. Naamini utaenjoy sana mwanangu, uso bwana. The only thing you do, wewe usisahau uambie washikaji kibao kwamba bwana tunarudi tena kwa mwaka 2022 na tutakwenda kusikia mengi zaidi kuliko yale ambayo tuliwahi kuyasikia before, au sio bwana? And this how we are started. Let's go.
Kutoka Ughaibuni.
Pamoja na uzoefu wangu wa kiwanjani, lakini leo nimefika maeneo fulani hivi nikataka nifanye show nje ili nikuonyeshe mazingira ya maeneo niliyokuwepo. Lakini mwenyeji wangu akaniambia, mwanangu, kama unataka kamera yako ichukuliwe na utolewe bunduki hapa, basi wewe fanya video hapa nje. Tuko maeneo moja ya hatari sana, lakini ni maeneo ya kishua yani. Yanaitwa Eden Valley, au sio? Ni City Center Johannesburg, lakini kama kilomita 15 nje hivi ndio mwenyeji wangu leo anapatikana hapa. Wale wanangu ambao wa Tabora, Temeke, Tabata, au sio bwana? Mchizi tuko naye alikuwa maeneo hayo zamani sana kabla hajaja kiwanjani, lakini kama ulikuwa maeneo hayo basi leo nakuletea omboi wako, au sio? Niite Roman kama kawaida, Roman wa Mgombele au balozi wa wasafiri duniani. Nakuaje mwanangu?
Ah, kama kawaida.
Fresh.
Ah, shwari tu.
Niambie.
Fresh, Mungu anasaidia.
Pilika nini kiwanjani?
Ah, hivyo hivyo tunapambana.
Hivi lishavu ulitoka nalo Bongo au ni la nyama nyama za hapa hizi?
Ah, shavu unajua sometimes unatoka nalo Bongo linakuja linaongezeka jingine.
Reality ya kweli, yani picha yako nikichukua miaka 5 nyuma ndivyo ilivyokuwepo hivyo.
Ah, inategemea, sina uhakika kwa sababu unajua vitu vingine unajua unategemea kwamba unaweza kutoka Bongo na shavu au, lakini nadhani hapa nilimeongezeka kimtindo, unajua.
Kiwanja, rangi, mazingira yanaruhusu rangi kuwa kidogo bright, yani tofauti na jua la Bongo.
Hapa kidogo rangi lazima iwe kidogo mng'ao, unajua maji ya huku na ya Bongo yanakuwa tofauti.
Yani hata girlfriend wako wa zamani akikuona anasema ya mwanangu sasa hivi jana kapendeza.
Anaona kabisa hapa huyu jamaa kabadilika.
Bwana, inakuwaje lakini?
Ah, Mungu anasaidia.
Unaitwa nani sijui?
Ah, mimi naitwa Hamis Yusuf. Yeah.
Okay. Hamisi bwana, leo upo kwenye kamera za KutokaUghaibuni, na kama kawaida yetu sisi huwa tunaongea na washikaji ambao wamesafiri sana, yani pande tofauti duniani, au sio bwana? Na tunatarajia siku moja na sisi tufike sehemu nyingine nyingi tukutane na washikaji. Ujio wako unanifurahisha sana kwa sababu kile ambacho nataka vijana wakione nafikiri nitakipata kutoka kwako. Nakosea?
Ah, sawa sawa.
Una experience ya miaka mingapi kiwanjani?
Hapa nina experience ya miaka 4 naenda minne na kitu.
Miaka 4 sasa hivi. Una experience ya kutosha sana ise. Tuanzie nyumbani kwanza. Tumetokea maeneo gani? Tumesomea wapi? Umeona bwana pilika kibongo bongo zilikuwa nini kabla tujakuja huko kwanza?
Ah, mimi nimezaliwa Temeke mnamo miaka ya 89 hivi. Unajua hospitali ya Temeke. Ah, nimekulia pale ni mpaka miaka 7 8 nikahamia baada ya mamangu kuhamishiwa Tabora, kuna wilaya, kuna sehemu moja inaitwa Nzega. So nikahamishiwa pale, shule yangu ya msingi nikaanzia Tabora pale. La kwanza mpaka la saba. Baada ya hapo nilipomaliza la saba mnamo mwaka 2005 nikarudi tena Dar es Salaam ambapo nikasoma form 1. Kulikuwa kuna shule fulani inaitwa Green Acres Magomeni Mapipa. Baada ya kutoka Magomeni Mapipa Mzazi wangu baada ya zile mishemishe aliniona kama naanza kupotea. Unajua mambo ya ujana, viwanja, bata nyingi, ikabidi mzazi wangu tena anichukua nirudishe tena Tabora kumalizia sekondari yangu. Kwa hiyo Tabora nikamaliza form 2 mpaka form 4. Kuna shule fulani inaitwa Isevia Sekondari. Ya, kama ukiwa unaingia Tabora.
Kwa kabla tujaendelea kwanza, yani umetoka Tabora kurudi Dar es Salaam ni kama ulikuwa umeumisi mji yani, kwa ulipofika bata likazidi zaidi yani.
Ya, 100%.
Okay. Ukakanyaga viwanja vyote pale Dar es Salaam.
Nikamaliza viwanja vyote nilikuwa nakula sana. Unajua bata nyingi mjini. Mzazi akaona huyu sasa tutampoteza.
Bi mkubwa alikuwa anajiweza kidogo.
Bi mkubwa, bi mzee na bi mkubwa wote walikuwa wanajiweza, wana uwezo mkubwa.
Okay. Okay. Eh bwana, sasa hapa kumbe nakutana na mtu ambaye kwao kumbe sio wanjanja. Nikisema wanjanja nafikiri unanielewa, kuna wale wa mboga saba alafu kuna wale wa sisi ugali dagaa. Wewe tu ndio kwenye kundi gani hapo?
Mimi tuseme mboga 4 5, nipo kwenye katikati. Sio mbaya sana, sio hali ya katikati nzuri.
Anyway, nafikiri tutakuwa na sababu kwa nini pia tulifika kiwanjani, kwa sababu ukisikiza stories za washikaji wengi, bwana njaa bwana, oh bwana kazi bwana bongo bwana si nini na nini, nikaamua nitoke. Anyway, ulivyomaliza ile form 4 yako pale ikawaje?
Nilipomaliza form 4 ikabidi nirudi tena Dar es Salaam unajua. Baada ya kumaliza matokeo yakawa yametoka sio mazuri. Kwa baada ya matokeo kutoka sio mazuri ikabidi niingie certificate, nichukue certificate. Najua form 4 ukimaliza inabidi uende form 5 na 6. Lakini baada ya matokeo yalivyokuwa sio mazuri, mzee wangu alitaka nisome form 5 na 6, lakini mimi nikaona njia rahisi, wacha nichukue certificate ya biashara.
Ukachukua certificate ya biashara.
Ya biashara kwenye chuo fulani kipo Lumumba karibu na CCM, kulikuwa kuna chuo kinaitwa Leni IT. Yeah.
Ukachukua cha biashara pale. So lengo lako la kuchukua certificate ya biashara ili iweje?
Mimi nilikuwa napenda biashara, unajua toka nipo sekondari nilikuwa mtu wa biashara, unajua. Kwa hiyo ikabidi niende nikasome biashara pia.
Yaani ulikuwa na mitikasi shuleni huko kuna unaifanya mingine.
Yeah, nilikuwa kwa sababu mzee wangu alikuwa kuwa na magari mengi, malori pale Dar es Salaam. Kwa hiyo hata mimi ndo nilikuwa nasimamia biashara zake kipindi nipo pale.
Okay. Wewe kweli mwanangu mboga saba. Anyway, chuo cha biashara lengo ukamsaidia mzee kwenye mitikasi yake.
Yeah. Ndio hivyo.
Sasa hustling za bongo baada ya kupata chuo ikawaje?
Nilisoma pale, nilichukua certificate chuo cha biashara kama mwaka mmoja, nilikuwa pale nimesoma. Baada ya kumaliza biashara, namaliza biashara mzee wangu akawa amefariki. Mzee wangu na bi mkubwa akawa amefariki. Wampishana kama mwaka mmoja. Alianza bi mkubwa alafu akafuatia mzee, umeona? Kwa hiyo ndo kisa kwa hiyo baada ya kumaliza kile mzee bi mkubwa alivyofariki nikabaki na mzee. Mwaka uliofuatia mwezi huo huo mzee, mwezi ambao bi mkubwa alifariki na yeye mzee akawa amefariki. Yeah.
Pole sana kwanza.
Asante sana.
Kwa mchongo ukawa kwenu mpo ngapi kwanza?
Kwetu mimi tunategemea kwa upande wa mamangu tupo, mimi ndo mtoto wa kiume peke yake. Lakini kwa upande wa mzee wangu tuna na kaka zangu wengine ambao wanaendesha endesha malori, wanaenda nchi tofauti tofauti, na kaka kama watatu wanne hivi. Yeah.
Okay, so maisha baada bila ya wazee wakati huo yalikuwaje pale?
Unajua maisha lazima yawe magumu, unajua unategemea, unajua ukishazoea maisha fulani alafu inakuja inatokea pap. Ghafla ile maisha yale yana change, unajua, alafu wazee wenyewe walifahamu kama mzee alikuwa anaumwa sukari, kwa hiyo ilitokea pap. Umeona? Tumeangalia naye kama tulikuwa sebleni tunaangalia mpira vizuri, alafu ghafla akajisikia ovyo, tunampeleka Muhimbili, alafu kesho yake mzee anafariki. Hamna mtu aliyotegemea ya.
Eh bana, sasa mwaka gani tunaozungumza huo?
Hiyo ilikuwa bi mkubwa alifariki 2011, ilikuwa kama mwezi wa 11 tarehe 3 4. Mzee akafariki uliofuatia ama ilikuwa tarehe 16 mwezi ule ule wa 11. Kwa hiyo baada ya mzee kufariki, baada ya bi mkubwa kufariki, nilikuwa tayari wakati huo nishamaliza certificate yangu ya IT, nimeingia uhasibu Temeke. Unajua kuna chuo kinaitwa Tanzania Institute of Accountants Temeke, kile chuo nimesoma pia pale, nikawa nachukua diploma yangu pale.
Bwana, hebu kwanza waite wanao kwanza wa diploma pale ambao ulikuwa unagonga nao, alafu ambie bwana nipo leo nakupeni mastori kabla sijafika kiwanjani yani.
Wanangu wapo wengi sana, unajua kwa sababu kuna maisha fulani, wanangu wapo wengi sana. Kwa hiyo siwezi nikawa nani wote, lakini wananijua kwa sababu mimi ndo nilikuwa kiongozi wa ile darasa kipindi kile wakati nachukua diploma. Mimi nilikuwa kama kiongozi miaka miwili mizima nilikuwa kiongozi.
Ukafanya diploma pale.
Nikamaliza 2011 mpaka 2013. Yeah.
Hayo yote yalikuwa maandalizi ya wewe kufanya mishe zako Tanzania pale.
Ya, mimi kwa maandalizi ya mimi kufanya mishe mishe yangu ya Tanzania. Yeah.
Kuna chochote kingine ulichukua baada ya hapo?
Baada ya kumaliza pale nilikuwa nasoma online university za huku, unajua nikawa nachukua chukua kama na degree ya online hiyo hiyo biashara lakini.
Okay.
Yeah.
Sasa mpaka umefikia level ya degree ya biashara, au sio bwana? Nini sasa kilikuwa shida ya Tanzania pale mpaka ukaamua sasa uondoke na tayari una degree, una diploma na ulikuwa na ile certificate ya mwanzoni?
Unajua kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kumtoa mtu sehemu moja kwenda nyingine unajua. Baada ya kumaliza diploma yangu wakati nachukua certificate yangu ya degree, nani degree yangu ya online, nikawa nafanya kazi sehemu. Nimefanya kazi sehemu kama mwaka mmoja na nusu nadhani miaka miwili, sina kumbukumbu vizuri, lakini mwaka mmoja na nusu. So nikawa nafanya kazi kwenye ile kampuni, lakini unajua mazingira yanakuwa na change. Unajua baadaye unakuja kuona unahitaji kupata zaidi kama binadamu, unahitaji kutengeneza maisha mazuri zaidi.
Itoshi.
Hakitoshi kile ulichokuwa unakipata. Utakuwa unapata 400,000 500,000 kwa kibongo bongo, lakini kutokana na matumizi unaona kwa nini sijaribu nikakusanya capital nikajaribu mambo mengine.
Okay. Kwa hiyo mshahara kwa kifupi ulikuwa haukutoshelezi na ulikuwa una kazi.
Nilikuwa nina kazi na mshahara ulikuwa unitoshelezi.
Bwana, nazungumza na mtu ambaye alikuwa anafanya kazi, nataka tuelewane kwanza. Sio yule mtu ambaye kaiba godoro, mtu aliyekuwa anafanya kazi na mshahara ulikuwa umtoshelezi tukiwepo pale Tanzania pale, si ndio maana yake mzee mwenzangu?
Ya, ndio hivyo.
Okay, wastani mshahara wako ulikuwa unapata bei gani?
Nilikuwa napata kama 450,000 unajua. Ilikuwa ni kwa sababu kazi nimeanza 2016. Nikafanya mpaka 2017 mwishoni. Yeah.
Unapata hiyo 450,000.
450,000.
Wewe ulikuwa kama nani kwenye kampuni?
Mimi nilikuwa kwenye mambo ya marketing na sales.
Okay.
Yeah.
Okay. Anyway, marketing na sales tuanzie hapo mwanangu. Maisha ya ujumla kwenye kazi, kwa maisha, kwa mazingira ya Tanzania, kwa sababu umeshafanya kazi kwa almost miaka 3, upande wako yalikuwa namna gani?
Maisha unajua kazi zina changamoto nyingi. Unajua una changamoto nyingi, matatizo mengi, kuna vitu vingi unakutana navyo kwenye kazi. Unajua sometimes unaona sometimes mpaka unaona kwa nini nafanya hii kazi? Lakini sometimes kutokana na maisha na ndio kitu ulichosomea inabidi ujikaze tu unajua.
Mpaka wakati huo yani una washikaji wote walikuwa nje za nchi?
Ya, na washikaji wengi kwa sababu unajua nikirudi nyuma kidogo, ngoja nirudi nyuma kidogo. Chanzo kikubwa cha kutengeneza passport yangu mimi nilikuwa na ndugu yangu yupo Italy. Ndio chanzo kikubwa cha kutengeneza passport. Sababu target yangu ilikuwa Italy, sio huku tena, umeona. Lakini kutokana na baadaye mambo kubadilika, baadaye unaona wacha nitafute mwenyewe nitakapoweza.
Okay. Kwa ilikuwaje Solemuni alikuwa anakuambia uende Italy nyakati hizo?
Ya, yule muni aliniambia bwana tengeneza passport uje huku, umeona. Sasa ndio maana kisa kikubwa nikatengeneza passport. Nilitengeneza passport ilikuwa miaka 2015.
Hiyo ni ile green card ile.
Ile passport ya green.
Yaani umeifanya 2015 bado unasubiria safari.
Nasubiri safari hapo. Yaani 2015 nimetengeneza passport nasubiri kwamba itokee mimi ni
Kwa hiyo jamaa alikuahidi kwamba atakutumia nini mwaliko wa kwenda Italy.
Jamaa aliniahidi atanitumia mwaliko, lakini baada ya kutuma mwaliko na zile mishemishe za ubalozini, unajua baadaye nilivyoona ile ubalozini wakawa wamezingua, nikawa sina option, nikasema acha nifanye kazi, nifanye mambo mengine, unajua.
Okay. Ngoja kwanza nataka unipe story vizuri kwanza ndugu yangu. Ndio maana nimekuambia tunazungumza na watu ambao wengine wanatamani kuja maeneo kama haya, wengine wanafikiria kwenda huko unapotaka kwenda wewe, au sio bwana? Hapa tunazungumzia tukiwa Tanzania na tayari ushaanza kufanya mishemishe za kutafuta visa ya kwenda Italy, au sio bwana? Hebu tuambie kwanza zile in and out za ubalozini ulianzia wapi na ukakomea wapi?
Ubalozini unajua unatumiwa, kwa mfano labda nimetumiwa document. Sasa zile document unawakilisha ubalozini, unawakilisha na passport yako, alafu unalipia. Nadhani kipindi kile ilikuwa kama dola 100, sina uhakika zaidi, ilikuwa unalipia pale, unaacha passport yako, unapewa tarehe ya kuja kufanya interview. Kwa hiyo ukija kwa hiyo baada ya wenyewe kuona, unajua sometimes hata zile document lazima uzifanyie magumashi magumashi, huwezi kuona document zimekamilika zote, unajua lazima kuwe kuna uongo uongo fulani.
Kwa hiyo kwenye requirement zile ambazo ulikupa kuna zingine ulitiatia chumvi, yani za uongo uongo.
Lazima chumvi iwepo kwa sababu huwezi kupata dokumenti zimekamilika zote.
Hebu niambie kwanza, ukiomba visa kwenye Italy wanataka vitu gani na vitu gani wawakilishie?
Kuna vitu vingi. Kwanza wanahitaji sehemu unapoenda, wanahitaji mwaliko, wajue unaenda sehemu gani, unajua yule mtu ambaye anayekutumia, alafu inabidi ajulikane sehemu anapokaa, sehemu nini, kipato chake hivi, kila kitu yani kwa ujumla, kipato chake, una vitu vingi. Alafu inahitaji na wewe at least uangalie kwenye akaunti yako huku Kuna kitu fulani ambacho kinachokwambia kwamba huyu akienda anaweza akarudi kwa sababu ana kitu fulani, umeona?
Anaweza. Okay. Kingine?
Sometimes wanaangalia family, kama una family na kwa easy kama ukiwa na family kwamba umeoa, ukiwa na document za nani, umeoa na watoto, wanajua kwamba huyu hawezi kutelekeza familia, atarudi tu.
Oh. Eh bwana. Eh bwana, sikia mwanangu, au sio bwana? Nitaka tu nimsikie mshikaji ananiambiaje, lakini nakupa tipu kwanza mwanangu, kwa sababu ndio kazi yetu. Ni visa karibia za nchi zote duniani ziko hivyo yani. Ili uwakilishe document na iwe rahisi kidogo kwako, kuna vitu wenyewe wanaangalia. Unajua wazungu na masuala ya familia ni vitu viwili, kitu kimoja muhimu sana. Wanajua wakikupa mchongo ukaenda Italy, kama umeacha mke na mtoto, it's obvious utarudi kwa ajili yao na utakwenda kuzamia. Sasa mwana nafikiri alikuwa uko single, si ndio maana?
Ya, kipindi kile nilikuwa nipo single, hapo bado nilikuwa mdogo, unajua. Sababu nilikuwa kama na miaka 20 na kitu hivi, unajua miaka yangu ni kama 32 kwa sasa hivi, lakini kipindi kile nilikuwa kama miaka 25, 20 na ngapi ya.
Okay.
Ya.
Wakaona kabisa huyu tukimpa arudi.
Ya.
Tuachane na hayo, tunatoka zetu Itali pale, tunarudi zetu mtaani, mishe za mtaani huku ukawa unapiga zile kazi yako kama kawaida ya.
Ya, kipindi hicho nafanya mishe, unajua wakati nafanya kwenye kampuni, unajua mi professional yangu ilikuwa model, pia nilikuwa nafanya modeling.
Okay.
Ya, wakati nafanya kampuni pia nilikuwa nafanya, hii ni kazi yangu ya pembeni ambayo ilikuwa inaingiza chochote kitu ya.
Okay. Kwa kuna watu ambao makampuni ambao umefanya nayo kazi kwa miaka hiyo.
Nimefanya, nilikuwa na kampuni, nimefanya video za wasanii wa fulani ambao underground, unajua kipindi hicho ya.
Okay. Ili maisha yaendelee.
Maisha yaendelee, unajua unapata unatengeneza kingine kwa pembeni ya.
Okay. So from there sasa nini sasa kikubwa kusukuma sasa ukadivert route?
Sasa baada mishemishe kwenda mnamo miaka 2017, nikawa naona kwa nini sijaribu sehemu nyingine, unajua. Alafu kipindi hicho ilikuwa kuna urahisi fulani kwa sababu sister yangu pia alikuwa huku naye alikuja kutibiwa. Sasa nikamwambia kwa nini siende? Nikawa nimempigia sister yangu kwa sababu yeye alikuwa amekuja huku kutibiwa, akaniambia mimi nipo huku nataka kuja. Nikamwambia hamna tatizo, mimi nataka kuja. Akaniambia basi poa, kama unataka kuja mimi nitakutumia nauli, wewe unajua mwenyewe, wewe mtoto wa kiume, unajua mwenyewe utatokaje kufika huku. Kama kutatokea tatizo lolote unaweza ukanicheki, unajua. Nakumbuka akawa amenitumia kama ilikuwa kama nijua nilikuwa na nauli nyingi sana, unajua. Nilikuwa kama na 800,000 2017.
Hela yote yani.
Hela yote ilikuwa kama na laki nane, laki nane na kitu nakumbuka.
Okay.
Nilipokea kwenye Tigo Pesa.
Kutoka kwake.
Kutoka huku ikaingia moja kwa moja.
Okay. Yaani kwa ajili ya maandalizi yako na ujitoke yani.
Maandalizi yangu ya kunifikisha mpaka huku.
Kwa muda huo ulikuwa unakaa nyumbani au ulikuwa umepanga?
Mi toka nafanya kazi nilikuwa nakaa bado na sister yangu kwa sababu nyumba nilikuwa nakaa tunakaa na familia, mimi na sister zangu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi nakaa na sister yangu, sometimes unajua unamsaidia majukumu. Wewe unafanya kazi yeye hapa na pale.
Okay. Okay, ndio sister mkubwa ambaye alikuwa anakutibiwa kama bwana, sasa yeye alikuwa anaishi kabisa huko.
Yeye alikuja kwa ajili ya matibabu, umeona.
Sasa anakutumiaje wewe nauli sasa ukaja huko katika kwenye matibabu, mbona unanichanganya?
Mimi nilimuomba mwenyewe, nimwambia upo South kama vipi, fanya mpango na mimi. Mimi nataka nahitaji kuja huko, umeshanichosha bongo, unajua. Alafu najua mishe zile 2016 17 ukaanza maisha yalikuwa magumu. Wote unajua bongo mishemishe zikawa ile watu wengi wana
Ndio pale watu waliposemaga vyuma vime
vimekaza pale, ndio vyuma vilianza kukaza, unajua.
Eh bwana, nipe ile feelings baada ya kupata ule muamala kwa sister na bwana uko tayari kuondoka.
Kipindi napata muamala nikasema, nikafikiria njia ipi rahisi ya kuja. Unajua kuna jamaa mmoja kama ustazi ndugu yangu alikuwa anakuja kuja sana home. Yule alishakuja huku, umeona? Yule ndo alinishauri nipitie njia ya basi kwa sababu aliniambia bwana ukipita basi itakuwa rahisi, unajua vitu kama hivyo.
Utasave mtonyo na nini?
Ya, hapo utasave hela nyingi. Lakini mwisho wa siku ile hela yenyewe hata haikutosha. Kwa hiyo tuendelee na hilo.
Bwana 800,000 unasema imetosha. Kwa hiyo hebu subiri kwanza. Sasa ulitokaje pale Bongo yani?
Bongo nakumbuka baada ya kupata ule mtonyo ilinichukua kama siku 3 4 kuanza safari. Unajua baada ya kupata tu mtonyo nikaangalia, nikaenda kuna sehemu wanaita Temeke Sudani, kuna magari ya kuja kusini. Unajua magari fulani ya kuja kusini huku Mtwara wapi wapi Lindi. Ikabidi nikakate tiketi sehemu ile.
Bwana, yani kabla hajaendelea yani inaonekana mchizi wangu hapa pamoja na experience ya maisha aliyokuwa nayo Lakini hakujua kwa mwaka 2017 apite njia gani iwe rahisi kufika kiwanjani. Yaani kwa kuniambia tu amefika Temeke yani. Temeke ulikuwa unaelekea wapi sasa? Unakata Mbagala kwenda nchi gani?
Temeke unajua kuna nilivyokuambia kwamba kuna mshikaji, kuna ndugu yangu, kuna mshikaji wangu ndo kama ndugu yani ndo alinielekeza. Sababu alishakuja huko, alikuja Capetown. Unajua jamaa anafanya kafanyaga dua, anaombea ombea watu. Kwa hiyo kuna watu walimtumia nauli aje Capetown. Kwa hiyo akaniambia njia rahisi pale kuna magari ya kwenda Mtwara. Unajua unaenda Mtwara, Mtwara ukaribu na boda ya Mozambiki. Ya, kwa hiyo kuna magari yanakufikisha Mtwara mjini. Baada ya kufika Mtwara mjini wewe utajua unafanyaje mpaka unakuja huku sasa.
Bwana, kama utakuwa umefuatilia KutokaUghaibuni kwa miaka mingi sana rafiki yangu, utajua ni kwa nini ile 800,000 ya brother ilimuishia njiani na alikuwa hajafika kiwanjani, au sio bwana? Kwa sababu hiyo njia tunahitaji ni njia dume, ni njia mama, ni njia moja hatari sana rafiki yangu. Lakini kwa 2017 wacha tuisikilize ilikuwaje. Labda tulisikiliza miaka 90 na 2000. Je, 2017 hiyo njia ilikuwaje? Twende kazi mwanangu.
Baada ya hapo, baada ya kuchagua njia ikabidi nimpigie sister yangu, basi sikiza, mimi nimekata basi la tunataka nipitie Mozambiki, unajua. Sasa kwa lolote itakayotokea nitakutafuta. Kwa hiyo wenyewe akawa wamenipa namba za huku. Umeona, mimi nikachukua zile namba nika alfajiri, unajua magari ya Bongo yanaondoka alfajiri. Alfajiri nikaingia zangu Ubungo pale. Tata, kuna ndugu yangu fulani anaitwa Chris akanisindikiza, unajua. Kwa hiyo ndugu Chris alivyonisindikiza mimi nikaingia zangu mpaka Ubungo, unajua. Nimefika Ubungo mimi nikachukua gari alfajiri ile nikaanza safari. Unajua safari inaanzia Ubungo, lakini kuna abiria wengine lazima iwachukue pale Temeke Sudani. Kwa hiyo kuna abiria uwaga wanasubiria pale kwenye nani yao. Wengine tunaanzia Ubungo, afu kuna wengine watachukuliwa mbele. Kwa hiyo sisi tukachukua, tumefika pale tukachukua abiria wengine, tukaingia Mbagala pia tukabeba abiria wengine, gari ikawa imekamilika sasa, ndio tukaanza safari yetu ya kwenda Mtwara sasa.
Hapo tayari una uelewa wa kutosha kuhusu njia unayoitumia au ni kwamba tu ushaambiwa kuelekea njia hiyo utafika unapokwenda?
Hapo sina uelewa hapo. Sinajua mwanaume popote kambi, unajua kiubishi ubishi, sina uelewa, sijui naenda wapi. Yaani ndo mara ya kwanza naenda. Unaona? Sio kwamba ni yani ndo mara ya kwanza natumia ile njia. Hata Mtwara mimi naishi Dar es Salaam, nimezaliwa Dar es Salaam. Sikuwahi kufika hata njia ile kupita. Njia niliyokuwa nimezoea kupita sana ni ya huku ya kaskazini, unaita wapi? Ya Arusha, ya kwenda Mwanza, Tabora, ya zile ndo njia ambazo tulikuwa tumezizoea. Katika uzoefu wangu wa Tanzania sikuwahi kupita njia ile.
Okay. Okay, sasa tuendelee. Umechukua gari lako la Mtwara pale kuelekea zako Mtwara. Ulipofika Mtwara ikawaje pale?
Nilifika Mtwara nakumbuka ilikuwa kama saa 12 jioni siku ile ile. Nilifika iliingia saa 12 jioni, nikafika Mtwara pale stendi, umeona. Wakati nafika Mtwara, nilikuwa na hela zangu kabisa tayari, umeona.
Usha change na nini?
Nisha change pale, nisha change huku Bongo, unajua. Kwa nishatia bunda kwenye mfuko nini fresh. Kapale ikabidi niulize watu, bwana mimi nataka kwenda Mozambiki hapa inakuwaje? Fresh, jamaa akaniambia unataka kwenda Mozambiki eh? Chukua boda hapa. Boda ilikuwa buku 2 nadhani. Boda boda eh. Chukua boda boda hapa buku 2. Umeona inabidi uwahi sasa hivi kwa sababu mimi nilikuwa sitaki kulala. Unajua ile muamsha amsha. Shafika saa 12 nikasema nikilala hapa tena kama nachelewa vile unajua eh. Tukachukua pikipiki mpaka kwenye boda ya Tanzania na Mozambiki. Kuna kama imetenganishwa na bahari fulani. Yeah.
Kwa mkakuta boda bado iko wazi muda huo.
Nimeingia pale, nimeingia kwenye boda nikakuta kuna askari pale ambaye ndo anagonga ofisini pale, unajua ambaye immigration.
Wa Kitanzania wewe.
Ya, ni boda ndogo, unajua ni boda ndogo lakini unajua ni sio boda kubwa ile, ni boda ndogo kwa sababu kwa jinsi nilivyoona kuna madirisha mawili kama ya askari tu wa kugonga. Sidhani kama kuna watu wengi wanapita pita sana ile boda. Ya.
Jamaa akakugongea kabisa fresh usiku.
Jamaa kitu cha kwanza akaniuliza, bwana unaenda wapi bwana? Mimi nikamwambia bwana mimi sikutaka kumwambia ukweli, unajua sikutaka kumwambia ukweli kwa sababu hata yule jamaa mwenye pikipiki akamwambia usimwambie ukweli kwamba unaenda mbali, wewe mwambie unaingia Maputo tu, unaenda kufanya kuchukua business zako, umeelewa? Kwa hiyo jamaa alivyoniuliza, bwana unaenda wapi? Akaniambia mimi naenda Maputo kuchukua business, nataka nianze kufanya biashara. Nimesikia huku Maputo kuna viatu, mabegi nini na ni bei rahisi, kwa hiyo nataka nichukue mimi nilete Bongo, umeona? Kwa hiyo jamaa akanionya kwanza, akaniambia kwamba njia hii bwana sio mimi, wewe Mtanzania mwenzangu, lakini angalia huku sio unapoelekea, sio ni uzuri wa hicho. Alijaribu kunionya na kunipa kidogo, sasa yule ndo alionipa kama kwamba ninapoenda sio pazuri, wacha nenda, lakini unapoenda sio pazuri. Lakini as long as umesema unataka kwenda, akasema ningekuwa mimi ningekuzuia, lakini as long as unataka kwenda fresh, wewe ni mtu mzima, nadhani unaweza ukaangalia.
Bwana, unajua kwa nini yule immigration alimwambia mshikaji bwana hii njia sio nzuri?
Unajua 2017 tayari Mozambiki watu walikuwa washaharibu haribu sana hizo njia, afu ni njia ndefu sana, watu walikuwa wanapita yani. Umeona bwana? Na alikuwa keshajua kuna njia nyingine mbadala ambayo angeweza kuitumia huyu brother kuelekea anapokwenda, lakini yeye kwa sababu alikuwa mbishi sasa akasema mimi nitaenda. Ehe, ukavuka zako pale.
Sasa pale baada ya kutoka pale sehemu unapogonga inakuwa ni kama hatua 10 15 unakutana na sehemu ya boti ambayo inabidi ile boti kuvushe kupeleka upande wa pili sasa. Umeona? Kwa hiyo baada ya kufika pale nini nikakutana na boti ile. Boti ilikuwa wanasubiri bado watu wengine kwa ajili ya kunani ya kuwachukua, umeona? Kwa hiyo baada ya kuchukua ile boti, tukasubiria tukatiwa kwenye viboti. Unajua vile viboti vyenyewe, kiboti chenyewe ukikipanda unaona hapa inakuwaje, unajua? Alafu ile bali ile pale kwenye kile kieneo unachovuka kuna viboko. Tulikuwa watu kama 10 hivi, 10, 10, 15 nadhani.
Uwe.
Ile ile jioni ilikuwa kama saa 12 kijua kishaanza kuzama, umeelewa? Kwa hiyo baada ya kuchukua ile tuchukua boti tukafika. Kwa hiyo tulipofika mbele katikati ya boti ile boti ikakwama. Tukaambiwa bwana maji madogo, maji yamehama, unajua. Inabidi tushuke tuanze kutembea ndani ya maji mule, unaona?
Kutembea. Acha bana.
Sasa nikawa naogopa, unajua kiukweli nilikuwa naogopa, nasema inakuwaje ukutana na sehemu umezama. Unajua bali pale Mozambiki kama kuna matope matope ile bali. Kwa hiyo maji yalikuwa yameondoka, ile boti haina nguvu tena ya kupush. Kwa hiyo tukaambiwa bwana inabidi tutembee mpaka pale tutakutana na maji mengi. Alafu tutaingia tena kwenye boti alafu tutaenda, yeah.
Mkashuka kwa hiyo.
Tukashuka pale, tukabidi tutembee hapo, tukakunja nguo mpaka humu, unajua tunatembea tunasaidia na kuipush boti sasa ili tuondoke nayo.
Okay. Huku unaona viboko kwa mbali yako yani. Ila
Angalia unasikia kiboko mnyama hatari, sometimes unasema fresh, giza lishaingia.
okay. Huo mji ulioingia wa pili baada ya kuvuka na boti unaukumbuka?
Ule mji sina kumbukumbu nao vizuri, lakini sidhani kama sina kumbukumbu nao vizuri, ni muda mrefu unajua.
Usiku mlilala pale, ulilala pale au uliendelea na safari?
Mimi mbishi unajua. Unajua sijui kitu gani kilichokuwa kinanipa ujasiri ule, lakini mimi mbishi, mimi sikutaka kulala unajua. Tukakutana na Noah pale, ndio ya mwisho. Inachukua watu kupeleka, kuna mji fulani wanahitaji huo mji. Kuna Noah ilikuwa inachukua watu pale kwa sababu ni kama ni kijiji, umeona, lakini kuna migration yao pia pale. Kwa kulikuwa kuna Noah inapeleka. Kwanza kabla tujenge kwenye Noah wakaja wazee wanajeshi na mashine. Bwana wote tueni pasipoti. Ikabidi tutoe pasipoti, unampa. Sasa shangaa yule mwanajeshi unatoa pasipoti, pasipoti imegongwa. Lakini mtu anakukazia akwambia hapa upiti bila mitikeshi 50. Unajua mitikeshi ya Mozambiki ile. Kwambia hapa lazima uunge ndio upite. Sasa mimi unajua mbishi, najua mimi najua sasa nitaungaje wangu wakati pasipoti yangu kila kitu kimekamilika. Jamaa akataka kuniacha, akaniambia bwana sikiza, hapa ndo tulivyozoea hapa.
Ndio maisha yetu.
Ndo maisha yetu ya kila siku, umeona. Kwa hiyo kama hutaki kuunga sisi tunakuacha. Alafu nikiangalia pale ndo gari ya mwisho, afu hamna mtu yoyote.
Eba.
Nitaachwaje? Na kutoka pale mpaka kile kijiji tunachoenda ni kama dakika 30.
Ukaunga pale kwa wana.
Kwa sababu nikaona yule mwenye dereva Noah ikabidi anifuate, unajua akani Mozambiki lakini anaongea Kiswahili. Unajua ile ni boda karibu wewe. Akaniambia bwanangu sikiza kitu kimoja. Umeona hapa usipounga sisi tunakuacha. Mimi nakushauri wewe achana nao. Wewe unga tembe. Kama sasa mimi nitaungaje mwanangu na kati passport yangu kila kitu fresh na cheti cha kupima magonjwa na kila kitu fresh, naungaje hapo? Nitaungaje kitu na kati nimekamilika? Akaniambia wewe unga tu mwanangu. Nikasema fresh, nikaingia nikatoa hela ya Tanzania. Akasema Tanzania, wakatoaje hela yao? Akasema 10,000. Nikamwambia fresh, nikaingia mimi nikatoa, nikampa ile 10,000 ya.
Ukasonga safari usiku huo huo
Nikasonga nikaingia kwenye nani, nikakaa siti ya nyuma ukaribu na dirisha huko upande wa kushoto kwenye Noah ile, nikakaa nyuma kabisa. Ikabidi nianze kulisongesha. Tukaondoka pale.
mpaka kijiji cha pili sasa.
Tukaingia kijiji cha pili sasa. Hapo sehemu ndo kwenye migration.
Okay. Au ndio sema ambayo inagonga sasa nani hapo?
Ndio inagonga sasa kuondoka, alafu tukakuta migration imefungwa. Alafu tukakutana mule abiria wote pia tunanikutana na Watanzania. Kuna Watanzania fulani wanaishi Mozambiki pale nadhani, lakini walikuwa wanaishi Magumashi, sielewi, lakini kutokana na mambo safari tulivyoendelea nikaja kugundua kwamba wana VID vya Mozambiki, lakini sasa ile unajua ile kimagumashi magumashi mengi, unajua kiubishubishi. Kwa tukamwambia bwana sikiza, hapa tunafanyeje? Sisi tunataka tuondoke leo hii. Jamaa akasema, yule dereva akasema poa, nipeni pasipoti zenu alafu tieni mpunga pale. Kwa tulikuwa kuna watu kama 6 7 tukatia pale tena hela.
Yaani hapo boda ishafungwa na watu wanakwambia tia mpunga tukagonge passport.
Unagonga afu utagonga alafu tutaondoka. Sasa hivi tupeni dakika 20 tunaondoka.
Yaani hapo ina maana anaenda kutafuta ofisa hapo alipokuwepo hapo.
Kwa sababu anasema ofisa ipo karibu maeneo pale. Kwa sababu Kwa sababu boda ishafungwa, kwa hiyo ofisa ili kumlazimisha aje wagongee inabidi utie uzito.
Oh, kwa
Umeona?
Hii iko very interested. Tuendelee then.
Umeona, baada ya sasa pale ikabidi tukamwachia jamaa, tukampa pasipoti zetu, akaenda. Alipoenda kama baada ya dakika 20 akarudi na yule ofisa. Amerudi na ofisa, ofisa tukaanza kuitwa majina. Sababu akasema wengine tokeni kwenye gari, wengine waligoma kutoa hela, umeona? Tukatolewa kwenye gari, ukaonaitwa bwana fulani, wewe ulitoa imegongwa, hapo unaingia ndani. Unaenda unakaa, unakaa mpaka tukamalizika wote. Tukaanzisha tena punda. Wale wengine ambao walizingua ikabidi wa drop pale, wakaambia bwana nyie, kama vipi subirieni kesho mpaka ofisi zifunguliwe, mtaondoka, mtaendelea safari zenu.
Bwana, ushawahi kuisikia hiyo ofisa anafuatwa nyumbani kwake, watu wanaweka mpunga, ofisa anatoka ofisi ishafungwa ujue ya serikali. Anarudi tena boda anawagongea watu, safari iendelee. Chezea Afrika wewe, tuendelee mwanangu. Ndani ya Mozambiki hiyo rafiki yangu. Safari mkaendelea pale.
Safari tunaendelea sasa hapo, tunaingia polini sasa hapo. Polini, poli kwa poli, poli kwa poli. Tukaambiwa kwamba kutoka pale mpaka kuingia tauni nyingine itatuchukua kama masaa matatu manne. Kuna tauni moja imechangamka changamka. Najua ni kitambo kirefu, majina ya Mozambiki yamenitoka kidogo, lakini kuna tauni fulani imechangamka. Tukaambiwa bwana kutoka pale mpaka kuingia tauni itachukua kama masaa 3. Wakati huo pale ni saa 2 usiku tayari, wakati tunatoka kwenye boda ile. Kwa hiyo masaa 3 ina maana saa 5 usiku, saa 6 inabidi tufike pale. Tukaambiwa basi poa. Nikamwambia basi hamna tatizo, nikamwambia bwana hapa tutachukua masaa 3. Nikamwambia fresh, twende tuendelee. Umeona? Tukaendelea. Tumeendelea tu, wakati tupo kwenye poli katikati tukakutana na kama belia, unajua belia zile belia mbovu mbovu tu, lakini hawana jeshi. Umeona kama watu wametiatia vitu tu, unajua. Kidogo tunapigwa belia, yule dereva kasimama kidogo, naona watu wanatoka huko, wanajeshi wengi wanatoka polini, unajua ile. Au unaangalia watu, vipi tena mwanangu? Au ndo tushatekwa huko kwenye poli. Watu wanatoka na mashine polini, alafu vile vitu unajua Bongo hatujazoea maisha yale, unajua. Kwa hiyo jamaa ametoka wanajeshi wakamsimamisha. Yule dereva anajuana nao, dereva anaachia mzigo wote nyie. Unajua ukishatolewa nyie, wewe deal nao. Dereva kakaa pembeni, mlango ukafunguliwa tena tukashushwa wote tena. Bwana we wapi unatokea? Mimi bwana mimi natokea Tanzania. Unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda zangu Maputo. Umeona? Maputo naenda zangu kuchukua biashara nini na nini. Toa begi yako. Wakati huo wote kila mtu, mimi ndo wa kwanza kuhojiwa. Nikatoa begi yangu. Nilikuwa na begi ndogo tu, sio kubwa sana, ilikuwa na nguo 5 6 7, unaelewa. Toa begi yangu nikawekea pale. Chukua begi, wakawa naika nguo, kulikuwa kuna nyasi pembeni, wametoa, wamekagua, wakalizika, wakarudisha. Wakaangalia wazuri wale wanajeshi hawakutaka chochote. Wakalizika na begi yangu kwamba sina kitu chochote kibaya, wakaniambia wewe ingia kwenye gari. Wakanikaacha wengine sasa pale wanaendelea. Sasa katika wale wabongo wawili kwa kuna mshikaji na mama yake, sijui ni mtu mzima kidogo alikuwa naye. Kwa kuna mshikaji makamu yangu na yule mama. Kwa wale wabongo wawili, kumbe zile karatasi zilikuwa za magumashi, alafu wenyewe wanazijua, unajua watu hapa. Wale wakabidi wakawafinya. Wote tukaingizwa kwenye gari, wakabakishwa wale wawili, mtu na mama yake, sijui nilikuwa ni mtu mzima kidogo. Sijui na ni anti yake ni mama yake. Kwa hiyo wakaambiwa bwana nyie tulieni hapa. Ikaanza msala sasa. Na dereva anasema mimi nataka niondoke. Wale jamaa wanaambiwa, nadhani wale kwa hela yao walikuwa wanapiga mahesabu tukienda kwenye ile town, baada ya town ile kuna town nyingine. Kwa hiyo tukifika kwenye town wenyewe wachukue gari, hela ndio ilikuwa imeishia pale. Kwa hiyo baada ya mimi kuona ule msoto nikasema kwa sababu ilichukua kama lisaa zima kwenye eneo lile.
Wana argue hapo na bwana.
Wana argue. Wale wanasema hizi karatasi sio. Mkitaka tuwaruhusu kama kawaida, umeona?
Kama kawaida.
Wakati huo pale at least wale walinionea huruma wakasema wewe fresh wewe ingia. Lakini wenyewe wakaambiwa ukitaka tuwaruhusu tia mkononi hapa. Mimi nikaona nimeenda kwa sababu mimi tulikuwa tu wakati kwenye kile nusu saa tulikuwa ndani ya gari, mimi nitokea kuzoeana kwa sababu tulisiti nyuma kule. Kwa hiyo tukutokea kuzoeana na washikaji. Mimi kaniingia roho ya huruma, unajua, nikasema mimi siwezi kuacha ndugu zangu wa Tanzania wanateseka, alafu ile mapolini, alafu ile mimi nikamwambia no sweat, nikamuita yule mwanajeshi mwenye kwa dirishani, nakumbuka niko upande huu wa dirishani. Umeona, nikamwambia samani, kwani shilingi ngapi mlikuwa mnataka muachie wa jamaa? Mwanajeshi akaniambia bwana nataka huyu 10,000, huyu 10,000 ya bongo, unajua. Umeona kuna hela zao, lakini ukichange ndio unakuta 10,000 10,000. Nikamwambia 10,000 10,000, nikamwambia basi poa, mimi nitawalipia washika wa ndugu zangu, waache waingie. Mimi nikaingia kwenye mfuko kama kawaida, nikakunjua tena 20 pap, nikawachia, nikamwambia waachie washikaji waingie. Umeona, kwa sababu dereva alishaanza complain, akasema sisi tunawaacha hapa polini. Umeona? Wa jamaa tukapanda nao tukaondoka. Umeona? Tukaanza tena safari.
Hiyo kwanza inaitwa blessing hiyo mwanangu. Kwenye safari lazima ukutane na hivyo vitu yani. Au sio?
Mimi nikaona kwa sababu unajua sometime unapotoka nchi moja alafu ukimwona ndugu yako anateseka inakuwa haileti maana. Alafu yule mama alikuwa kama mtu mzima, wenyewe tupo kwenye gari walikuwa wanajaribu kunipa details za sehemu napoenda na niliwaambia ninapoenda, wakawa kidogo wananipa hope ni vitu gani nitakutana navyo, si unajua.
Okay. Mkatoka usiku kwa usiku tena kuelekea mji wapi mwingine?
Katoka sasa, hiyo saa ilikuwa kama saa 3 kasoro hapo ndo tunatoka tunatafuta mji mwingine, umeona?
Durban.
Umeona ule mji mwingine nikwambia kama tutaingia saa 5 saa 6, umeona? Tumeingia ule mji mwingine, tulikuta bado watu wapo macho. Nadhani unajua kipindi cha mechi mechi usiku, baadhi ya maeneo ulipita unaona kama watu wanashangilia mechi mabaa mabaa, watu bado walikuwa, kuna baadhi ya maeneo wapo macho.
Kwa ukalala ule mji tena, huyo gari ilikuwa inaendelea.
Hapo ubishi, hiyo mji hatutakiwa kulala huo mji, tukawa tulale mji mwingine baada ya ule, huo ndo mji mkubwa kidogo ambao una basi la kutupeleka wanapaitwa Maputo. Kuna mji fulani kabla ya Maputo, mji mkubwa wanaoita upi huu?
Nini Pemba?
Sio Pemba. Pemba inakuwa ni muda. Sasa wale wawili ambao niliwasaidia ndo walikuwa wanaenda Pemba. Mimi nilikuwa umeona, kwa kuna mji fulani ulikuwa unahitaji huu. Kuna mji fulani kabla ya Maputo, mji mkubwa sana katikati. Kwa hiyo baada ya kufika pale tukaingia ile tauni, tuliingia tauni tukakutana na wananchi wa pale wenyeji. Kaambia bwana, sikiza kitu kimoja bwana. Hapa sababu sijajua sheria ya Mozambiki ipo vipi. Sheria ya Mozambiki ikifika saa 2 usiku gari hairuhusiwi kutembea tena.
Wakati ambao ulikuwa umepita.
Na wakati huo ulikuwa ishafika kama saa 5. Kwa tukaambiwa bwana, hapa gari hairuhusiwi kutembea tena. Kwa hiyo tunafanya, dereva akamwambia bwana, tunafanyaje? Nyie abiria ndo tunawasikiliza nyie. Tunalala, tunatoka.
Yaani hapo maana yake inabidi muunge yani.
Umeona? Inabidi tuunge. Lazima kwa sababu kesho asubuhi inabidi alfajiri tuchukue gari la kwenda huo mji mwingine ambao center, ambao hiyo center ndio itatafutia gari ya kuja Maputo.
Okay. Na inabidi mfike usiku huo huo yani.
Inabidi tufike usiku huo ili maana alfajiri saa 11 ndo tunaondoka basi.
Kutoka Ughaibuni.